Ikiwa leo ni Septemba 17 ya mwaka 2024, siku ya Jumanne, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Mada ya leo inasema kusulubiwa. Soma Marko 15 aya ya 21 hadi 38. Ni kejeli gani ya kutisha na ya kuhuzunisha inayoonekana katika aya hizi? Katika hatua hii ya simulizi ya mateso, Yesu ni mhanga mkimya anayeamrishwa na watu waliodhamiria kuhakikisha kuwa anakufa. Katika kitabu hiki chote cha Injili hadi kukamatwa kwake, aliitawala mambo yote. Sasa anafanya anavyoamriwa. Ingawa alikuwa mhubiri imara mwenye kuzunguka-zunguka, kipigo alichokipata na kukosa chakula na usingizi vilimdhoofisha kiasi ambacho mtu mgeni alipaswa kubeba msalaba wake. Msalabani mavazi yake yaliondolewa na kuwa mali ya askari ambao walipiga kura kuona yatakuwa ya nani. Linganisha na Zaburi 22 aya 18. Kusulubiwa ilikuwa ni njia ya kuua isiyomwaga damu. Misumari iliyotumika kumshikilia mtu msalabani, linganisha na Yohana 20 aya 24 hadi 29. Inaelekea ilipigiliwa kupitia kifundo cha mkono chini ya kiganja ambapo hakuna mishipa mikuu ya damu inayopita. Yaani katika Kiebrania na Kirumi, neno mkono linaweza kurejelea mkono au kigasha. Kiganja cha mkono chenyewe hakina miundo imara inayoweza kubeba uzito wa mwili wakati wa kusulubiwa. Neva ya kati inapita katikati ya kigasha na inaweza kuvunjwa na misumari na kusababisha maumivu makali juu ya mkono. Kupumua kulikuwa kwa shida. Ili kuweza kupumua vizuri, mhanga wa kusulubiwa alilazimika kusukuma kwa nguvu miguu yao iliyopigiliwa misumari na kukunja mikono yao na kusababisha maumivu makali tena. Uchovu wa kukosa hewa ulikuwa moja ya vyanzo vinavyowezekana vya kifo. Yesu alipata dhihaka nyingi na fedheha wakati wa kusulubiwa kwake. Injili ya Marko ina wazo la ufunuo au siri ambalo kwa kawaida Yesu anataka ukimya kuhusu yeye ni nani. Kwa hiyo, majina yanayohusiana na Kristo kama vile Bwana, Mwana wa Mungu, Kristo hayaonekani mara nyingi katika simulizi. Kipengele hiki kinabadilika msalabani, hawezi kufichwa. Inashangaza kwamba ni viongozi wa kidini wanaotumia majina haya kumdhihaki Yesu. Ni jinsi gani watu hawa wanajihukumu wenyewe? Moja ya kauli zao za dhihaka ni dhahiri. Katika Marko 15:31 wanasema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Ili kutoa hoja yao kuhusu kuto kujiweza kwake msalabani, wanaeleza kwamba aliwasaidia wengine, yaani kitenzi cha Kiyunani kinaweza kumaanisha okoa, ponya, saidia. Hivyo cha kushangaza, wanakubali yeye ni Mwokozi. Kinaya kinaenda mbali zaidi. Sababu kwa nini hakujiokoa au asingejiokoa ilikuwa ni kwa sababu pale msalabani alikuwa anawaokoa wengine. Soma Yohana 1 ya kwanza hadi ya 3, kisha ufikirie ambacho kifungu hiki kinatuambia kuhusu Yesu. Yesu yule yule anayesulubiwa hapa katika Marko. Tunaelewaje kile kifo cha Kristo kinachomaanisha kwetu? Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.